Na changamoto ya mbolea, na wote tunajua swala la mbolea limekuwa changamoto kutokana na changamoto ya Corona. Na kwa hiyo changamoto ya Corona ilisababisha nchi nyingi kwenda kwenye lockdown. Na kwa hiyo viwanda vingi vinavyozalisha mbolea na vyenyewe vilifungwa wakati ule wa Corona. Sasa nchi nyingi zimefungua shughuli zake. Uzalishaji wa mbolea ulikuwa umesimama, sasa ndio angalau makampuni baadhi yameanza kufungua uzalishaji. Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa kwenye soko la dunia ya mbolea. Na soko la dunia likiwa na upungufu mkubwa, na Tanzania kwa sababu iko sehemu ya dunia, ni lazima iathirike kwa kuwa na hiyo changamoto. Sasa kwa sababu hiyo, sasa hivi bei ya mbolea imepanda kwa kiwango kikubwa nchini. Na sisi Chama cha Mapinduzi lazima tuwalinde wakulima wetu, kuhakikisha wanalima, na sisi tunahangaika kutafuta suluhisho la changamoto yao, kwa sababu tuliwaahidi kwamba tutawasemea na kuwatetea, tutawalinda na kuwafanya waendeshe shughuli za uzalishaji bila kubeba mzigo mkubwa. Tatizo ni kubwa, na tatizo sio la Tanzania wala sio la serikali wala sio la mtu mmoja, ni tatizo la dunia. Sasa hivi ukienda Kenya utakuta changamoto ya mbolea, bei ni hiyo hiyo, imepanda. Ukienda nchi zote zinazotuzunguka kuna changamoto ya kupanda kwa bei ya mbolea. Sasa Chama cha Mapinduzi tumefanya mapitio na kuona umuhimu wa kuwa na hatua stahiki, hatua za msingi za kuchukua kukabiliana na mzigo mkubwa wa bei hii ya mbolea ambayo sasa hivi, kwa mfano mbolea kama urea, kwa mwaka msimu uliopita kabla ya athari kuwa kubwa ilikuwa inauzwa kwenye kati ya shilingi 50,000 na 55,000. Lakini kwa sababu ya athari ya majanga ya dunia ikiwemo hilo la Corona ambalo ndio kubwa kabisa, sasa hivi inauzwa kati ya shilingi 80,000 na 85,000. Sasa hili tunaiagiza serikali kupitia mamlaka zinazohusika. Najua hapo kuna Wizara ya Kilimo, lakini pia kuna Wizara ya Fedha. Wakae wakutane, waanze mchakato wa kujadiliana, kutafuta namna nzuri ya kuwasaidia na kupunguza mzigo huu wa bei hii kwa wananchi. Watafanyaje? Wao ni wataalamu, sisi tulishawapatia jukumu la kuendesha serikali. Kazi yetu ni kuweka mwelekeo wa kile ambacho tunaamini kina tija kwa wananchi ambao wametupa dhamana ya kutuamini kama Chama cha Mapinduzi kuongoza au kuunda serikali. Kwa hiyo nisisitize tu, wizara hizo zikutane mapema, ziangalie namna nzuri ya kuwezesha kupunguza au kupunguza mzigo wa gharama ya mbolea kwa wananchi. Naamini kwa muda mfupi hili tutapata majibu ya hatua zipi watachukua, lakini sisi tunaagiza hilo. Lakini hili la kwanza la bei ya mazao na hasa mahindi, mimi na wenzangu tutaondoka, tutaenda huko huko wanakolima kwenda kuangalia hatua zitazokuwa zimechukuliwa. Tutakaa nafikiri wiki moja inatosha. Tuache wiki moja tuone utekelezaji, na sisi tutatoka wiki moja kwenda huko kwenda kuangalia kile ambacho wenzetu wamefanya ili kuwasaidia wananchi wenye uhitaji wa kuuza mazao yao, kama ilivyotangaza kwenye hivyo vituo vilivyotangazwa, wanapetendewa haki ya kuuza mazao yao tena bila masharti. Na sasa hivi nasikia kuna mahali wanaambiwa uje na gunia ziwe kadhaa au kadhaa. Mtu mwenye gunia moja ndio aliolima, ndio anayotaka kuuza, unamlazimisha akachukue kienge kizima, kesho abakia anakula nini? Lazima tuwatendee haki. Mtu mwenye gunia moja anataka kuuza, kwani wewe unapata hasara gani kupokea na kupima na kufanya nini na kumlipa pesa yake? Ni lazima tubadilike, tuache kuweka vikwazo ambavyo vinatengeneza mzigo kwa mwananchi bila sababu.